Na mtazamaji, mapema leo hii CS Kithure Kindiki ameweza kuzungumza maneno mazito kuhusu kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mtazamaji, siku ya leo CS Kithure Kindiki katika hotuba yake ameweza kufunguka mazito kuhusiana na yeye endapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kurejesha maandamano kwa mara nyingine katika taifa hili la Kenya. Hivyo basi ataweza kuchukua jukumu la kumkamata hata kama Mheshimiwa Rais William Ruto hatakuwa hajaweza kutoa ilani ya yeye aweze kukamatwa. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wanaamini kwamba katika mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa, mrengo wa Azimio la Umoja ukimteua Kalonzo Musyoka akiwa kiongozi mkuu wa chama cha Wiper, huku serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto kumteua mbunge katika bunge la kitaifa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Mazungumzo hayo pande mbili huenda yakaweza kukosa kuleta manufaa kama alivyoweza kutarajia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga katika upande wake wa mrengo wa Azimio la Umoja. Hivyo basi siku ya leo CS Kithure Kindiki ameweza kurejelea kauli ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ya kukamatwa kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ama kurejeshwa nyumbani. Je, we mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ni hatua sahihi endapo CS Kithure Kindiki ataweza kuchukua hatua ya kumkamata Mheshimiwa Raila Amolo Odinga endapo ataweza kujaribu kurejesha maandamano kwa mara nyingine katika taifa hili la Kenya, endapo mazungumzo ya pande mbili hayajaweza kuleta manufaa kama alivyokuwa ameweza kutarajia hapo awali, kutokana na matakwa aliyoweza kuyawasilisha yaweze kujadiliwa katika mazungumzo hayo ya pande mbili. Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.